Kuabudiwa ni wewe Bwana, wa kupewa sifa ni wewe Bwana, wa kuabudiwa ni wewe Bwana,
Oh yes. Hallelujah. Hallelujah.
wa kupewa sifa ni wewe Bwana, wa kupewa sifa ni wewe Bwana,
Oh my Hallelujah. Hallelujah.
wa kuinuliwa ni wewe Bwana, wa kupewa sifa ni wewe Bwana, wa kuinuliwa ni wewe Bwana.
Jésus. Oh yes. God. Hallelujah. Resa.
Mbingu zimejawa na utukufu wako, mbingu zimejawa na utukufu wako Bwana.
Yesu ni mwema. Yesu.
Wa kupewa sifa ni wewe Bwana, wa kuabudiwa ni wewe Bwana, wa kuinuliwa ni wewe Bwana, wa kupewa sifa ni wewe Bwana,
Hallelujah. Jehovah Shammah. Jehovah Jireh. Oh yes. Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Jehovah.
wa kuinuliwa ni wewe Bwana. Mbingu zimejawa na utukufu wako, mbingu zimejawa utukufu wako, mbingu zimejawa, zimejawa utukufu wako, mbingu zimejawa, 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 mbingu zimejawa utukufu wako, mbingu zimejawa utukufu wako, mbingu zimejawa utukufu wako, mbingu zimejawa utukufu wako, mbingu zimejawa utukufu wako.
Hallelujah. Jehovah Shammah. Jésus. Hallelujah. Oh Jehovah Shammah.
Mbingu Bwana zimejawa utukufu wako.
Hallelujah. Jehovah Shammah, Jehovah Jireh.
Maserafi makerubi wanaliinua jina lako.
Mahali popote unaponifuata kwa muda kama huu, anza kwenda kumshukuru Mungu.
Haleluya Yesu.
Mbingu zimejaa na utukufu wake. Mbingu zimejaa na nguvu zake. Nguvu zimejaa na mamlaka yake. Wewe unaponifuata kwa muda kama huu, uko hospitalini. Unaonifuata kwa muda kama huu, uko safarini. Unaonifuata kwa muda kama huu, uko shambani. Unaonifuata kwa muda kama huu, uko sokoni, uko kwenye chumba chako. Mbingu zimejaa na utukufu wake. Mbingu zimejaa na nguvu zake. Nguvu zimejaa na mamlaka yake. Ndio maana uko connected asubuhi ya leo na nguvu za Bwana. Tunapomwabudu Mungu kwa muda kama huu, yeye anastahili. Yeye ametufunika na utukufu wake.
Haleluya.
Utukufu wake umetuzunguka.
Yes Lord.
Utukufu wake unatupa nguvu.
Utukufu wake unatuponya. Mahali popote ulipo, tunapomwabudu Mungu kwa muda kama huu, nguvu za Bwana zitaendelea kukugusa mahali ulipo, kwenye gari ulipo, kwenye kitanda cha magonjwa, mahali popote ulipo, utasikia nguvu za Bwana zinaendelea kukugusa mahali ulipo, kwa sababu anastahili.
Yes, Lord.
Yeye ni kimbilio letu na mwamba wetu. Hajawahi kubadilika kamwe.
Ndio.
Hajawahi kubadilika kamwe. Anatenda jana, leo na hata milele. Tunamwabudu Bwana.
Ndio Bwana.
Ungana pamoja nasi tunapomwabudu Mungu kwa muda kama huu. Haleluya.
Haleluya Yesu, nastahili wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Haleluya. Oh, Jehova. Yeah. Haleluya. Oh. Rebrosa katarabosa. Haleluya.
Oh, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe oh manukato.
Zifike ukawe manukato.
Haleluya Baba, sema
Haleluya. Yesu, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike
wewe uketie ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato, manukato, manukato.
kwako, wimbo huu ukawe manukato.
Oh, sema
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
wewe ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Oh,
Haleluya. Rebrosa kapa.
Yesu, wewe niko ambaye niko milele iliyopita, milele ijayo, sioni cha kushibisha moyo wangu badala ya kukuabudu
Bwana, tunainua jina lako. Wewe unastahili Jehova Shama, unastahili mzee wa siku, unastahili kimbilio letu, unastahili mzee wa siku. Ndio maana Bwana tunajiungana, tunaungana pamoja na malaika wako, tunaambatana na nguvu ya ufalme.
takatifu. Wewe niko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo, sioni cha kushibisha moyo wangu badala ya kukuabudu
Tunasema asante Jehova, tunasema asante Bwana, tunasema asante Jehova Shama, tunasema asante Jehova Jireh kwa matendo yako makuu Bwana. Wewe unastahili, wewe ni Bwana, wewe ni mume wa wajane, wewe ni baba wa yatima, wewe ni Mungu wa wanyonge.
takatifu.
Tunajiunga pamoja na wazee 24 tunakuabudu Bwana.
Haleluya.
Tunasema asante Jehova, tunasema asante Yahweh.
Yesu, Yesu, Yesu.
Unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili Yahweh.
Ndio Bwana,
Asante Bwana, asante Mungu wetu aliye hai, asante kamanda wa vita, asante Bwana wa majeshi kwa neema yako na ukuu wako unaotenda juu yetu Bwana. Unapigana na kifo, unapigana na magonjwa, unapigana na maadui ambao wengine hatuwafahamu.
ndio Bwana. Wewe niko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo, sioni cha kushibisha moyo wangu badala ya kukuabudu Yesu wangu.
Baba, acha tukuinue Jehova. Baba, acha tukuabudu. Tunaanguka mbele zako Bwana. Unastahili Jehova, unastahili Bwana majeshi, Mungu uliye hai. Tunasema asante Bwana. Haleluya. Hey, Yesu. Oh, haleluya. Bwana wa
Wewe niko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo, sioni cha kushibisha moyo wangu, sioni mwingine wa kumwabudu zaidi yako.
haleluya, ambaye nipo. Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu, moyo wangu Bwana, Bwana Yesu, zaidi
Zaidi yako sina mwingine.
Bwana Yesu,
Bwana wangu, zaidi yako sina mwingine.
Bwana, Bwana Yesu.
Oh, wewe uketie
Haleluya. Uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
ya vyote, sifa hizi pako. Oh,
Haleluya.
oh, sema wewe
Premo sakatara. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
manukato. Oh, Bwana wangu, sema wewe juu ya vyote,
Bwana Yesu, wewe uketie ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
oh, manukato. Ibada hii ikawe ni manukato mbele zako Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Sifa za mioyo yetu zikawe ni manukato mbele za uso wako.
Rendarabosa katarabo.
Tuko mahali hapa kwa ajili yako Bwana.
Oh Jehovah Shammah,
Tunakuazimisha wewe uliyeketi mahali pa juu palipoinuka.
oh Jehovah Jireh,
Wewe unasema mbinguni ndiko kuna kiti chako cha enzi.
Bwana wa majeshi, haleluya.
Unasema duniani ndipo mahali pako pa kuweka miguu.
Unastahili Jehovah Shammah,
Unasema ni nyumba gani tutakujengea wewe Bwana, ambao unaweza ukakaa humo.
unastahili Jehovah Jireh, haleluya.
Bwana, wewe unakaa ndani ya mioyo yetu.
Hey, Yesu, acha tukuinue Jehova, acha tukuinue Mesaya, acha tukuinue Bwana majeshi, haleluya Jehova, Bwana uliye hai,
Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Tunamimina mioyo yetu kwako Yesu, ili kukuabudu wewe. Wewe unastahili sifa na utukufu zako.
wewe ni kimbilio letu, wewe ni mwamba wetu Jehova Shammah.
Oh.
Oh, unastahili Jehova, ni nani kama wewe? Haleluya.
Haleluya Yesu. My God.
Oh Yesu,
Natamani kufanana nawe.
oh Bwana Yesu,
Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
oh Bwana Yesu, Yahweh,
siku zote za maisha yangu.
Yahweh,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe
fanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
zote Sema natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
natamani, Sema natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
siku zote, Sema natamani,
Natamani kufanana
natamani, oh, natamani,
natamani kufanana nawe
siku zote,
siku zote za maisha yangu,
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Sema natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku
siku zote,
Siku zote za maisha yangu.
Bwana, ulituma neno lako tupone.
Asante Jehova. Hebu mahali ulipo, mahali popote ulipo, kwa muda kama huu, muda mzuri, dakika chache tutasoma katika kitabu cha Hesabu sura yake ya 20 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 12. Biblia inasema kwamba kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kadesh. Miriamu akafa huko, akazikwa huko. Na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakakusanya juu ya Musa na juu ya Aroni. 3. Watu wakashindana na Musa, wakanena wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana.
Yes.
4. Mbona mumewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwani, hili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya, si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makongamanga, wala hapana maji ya kunwa. Musa na Aroni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi. Utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, twaa hiyo fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Aroni na ndugu yako, ukawaambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, naye atawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Musa akatoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Aroni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tutawatokezea maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanwa na wanyama wao pia. Hii ni neno la Bwana katika kitabu hiki cha Hesabu sura yake ya 20 na mstari wake wa kwanza. Tutaishia hapo katika mstari wake wa 11. Ni historia kama gisi unajua historia ya wana wa Israel. Walikuwa wanatoka Misri na kwenda kwenye nchi ambayo Bwana aliwaahidi, nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Katika safari yao ilikuwa ni safari ambayo ya kihistoria, ilikuwa ni safari ya kuona ukuu wa Mungu. Biblia inasema kwamba walipoenda wana wa Israeli wakafika, wakaingia bara ya Sini katika huo mwezi wa kwanza, wakakaa huko Kadeshi. Biblia inasema huko Kadeshi palikuwa ni mahali ambapo palikuwa pakame, hakukuwa maji, hakukuwa matunda, hakukuwa chakula, lakini palikuwa pakame kabisa. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakaanza kumlalamikia Musa na Aroni, wakawa juu Wakasema, mbona mmetuleta mahali ambapo hapana matumaini, mahali ambapo hapana chochote? Lakini kuna mahali ambapo Biblia inasema kwamba Musa na Aruni waliposikia hayo, walitoka kwenye mkusanyiko ya wana wa Israeli, wakaenda kwenye hema ya kukutania. Hapo ndio pana pointi yangu ambayo nataka niongee nawe kwa dakika chache. Wakaenda kwenye hema ya kukutania. Biblia inasema kwamba wakaanguka kifudifudi. Walipoanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawafunika. Oh my God. Biblia inasema utukufu wa Bwana ukawafunika. Nataka niongee na watu wawili watatu, wewe unaonifuata kwa muda kama huu na kwa saa kama hii, kwa kila eneo ambao unaonifuata, nataka niongee na wewe kwa maneno machache kabisa sana. Maneno haya sio tu kwa wana wa Israeli, ni kwako wewe unaonifuata kwa muda huu, ni kwangu mimi ninaongea na wewe kwa muda kama huu. Wana wa Israeli wakamlalamikia Musa na Aruni, kwa nini mmetuleta mahali hapa pakavu? Nataka niongee na mtu mmoja ya kwamba kwa muda kama huu unaonifuata, kuna kitu, kuna jambo litatokea kwenye maisha yako. Hata mahali ambapo unaona kwamba hapawezekani, mahali ambapo hapana tumaini, hata kama umetoka kwenye familia ambayo haihesabiki, hata kama wewe haujasoma, hata kama wewe hauna mtaji, lakini kuna mahali ambapo nataka nikuelekeze ili ilete matumaini, ilete matokeo makubwa katika maisha yako.
Ndio Bwana, ndio.
Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakamlalamikia Musa na Aroni. Oh my God, my God. Wakamlalamikia Musa na Aroni. Wakasema umetuleta mahali ambapo hapana tumaini. Lakini kitu ambacho kilinifurahisha, hawa watu walikimbilia kwenye hema ya kukutania. Ile ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakaanguka kifudifudi. Walipoanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukatokea. Utukufu wa Bwana ukawafunika. Na huyo utukufu ulileta majibu kwa Musa na Aroni. Nataka mpendwa, kwa muda kama huu unaonifuata, ona shtumu ambayo ilikuja na hawa wana wa Israeli mbele ya Musa na Aroni. Lakini Musa na Haruni hawakupenda wabishane na wana wa Israeli na kikundi cha watu. Walienda kwa yule ambaye aliyewatuma ili wakaingia kwenye nchi ambayo Bwana aliwaandalia. Wakaingia kwenye hema ya kukutania. Sikiliza nikwambie, mara nyingi sana tunapopita kwenye shida, tunapopita kwenye magumu, tunapopita kwenye kipindi kigumu sana, tunaanza kuwalalamikia watu. Unamlalamikia mjomba wako, unalalamikia mama yako, unalalamikia baba yako, unalalamikia watu. Lakini wale watu unaowalalamikia hawana na majibu sahihi. Tazama hawa watu Musa na Aruni walipokutana na hayo malalamiko, Biblia inasema kwamba walienda kwenye hema ya kukutania. Shida sio mjomba yako, shida sio mama yako, shida sio yule ambaye unamtumainia. Kwa sababu Biblia inasema kwamba alaniwe mtu ambaye anayemtumainia mtu mwingine. Wana wa Israeli walilalamika kwa ajili ya Musa, lakini hawakujua kwamba mahali ambapo walipo wana majibu, wana suluhisho, kwa sababu Mungu yule ambaye aliwatoa kule Misri alikuwa pamoja nao. Walisahau hiyo. Nataka nikwambie mpendwa, wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye bado hujaokoka, Mungu anakupenda kwa sababu gani? Uko na Mungu katika maisha yako. Mungu ana mipango yake kwa ajili yako. Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yako. Shida sio kulalamikia watu, hapana. Shida ni kulalamikia yule ambaye aliyekuumba. Tazama wa watu wakaenda kwenye hema ya kukutania. Hiyo hema kukutania Ni kama vile leo kanisa, kwenye kanisa wakaenda, Biblia inasema kwenye mlango wa hema ya kukutania. Na jambo la pili, wakashujudu, alama ya kushuka, alama ya kupondeka. Musa na Aruni waliposhuka, alama ya kuabudu Mungu, alama ya kutafuta Mungu. Oh my God. Walipogundua siri hii, Biblia inasema kwamba utukufu wa Bwana uliwafunika.
Amen.
Sikiliza nikwambie, unapopita kwenye kipindi cha mateso, unapopita kwenye kipindi kigumu sana, usilalamike, nenda ukatafute uso wa Mungu. Unapotafuta uso wa Mungu, utukufu wa Bwana utakuwa juu yako. Oh my God. Utukufu wa Mungu ukiwa juu yako, moja kwa moja na ufunuo wa Bwana utakuwa juu yako. Biblia inasema wakati wa kina Musa na Aruni, utukufu ulipowafunika, Mungu akanena na Musa. Mungu akanena na Musa. Mungu akaongea na Musa. Akamwambia Musa ya kwamba nenda ukanene na mwamba. Hapo kwa dakika chache ndio nataka niongee na wewe. Nenda ukanene na mwamba. Nenda ukanene na mwamba. Sio muda wewe kulalamika, ni muda wewe kunena na mwamba. Na mwamba wetu sisi ni Yesu Kristo. Mwamba ni Yesu Kristo. Musa alipoinua fimbo lake, hatuwezi kwenda huko ambako alipofanya makosa, lakini sisi tunaongea kuhusu mwamba uliotoa maji, mwamba ulioleta majibu kwa wana wa Israeli. Na hawa watu walipoenda na kupiga fimbo kwenye mwamba na mwamba ukatoa maji, ilileta majibu. Nataka niongee na wewe mpendwa. Huu sio muda wewe kulalamika. Huu ni muda ya wewe kuongea na mwamba, na mwamba ni Yesu Kristo. Unapoongea na mwamba, unapokaribia kwa mwamba, mwamba lazima itatoa maji. Hata unapita kwenye magumu namna gani, mwamba lazima itatoa maji. Huyu boss wa waboss, yeye hashindwake na kitu. Hata kama uko sehemu gani, ukimwendea huyu mwamba, ukimwendea huyu Yesu, majibu yatatokea. Sio muda ya wewe kuangalia ya kwamba nilikuwa na mtaji, mtaji wote umeisha. Hapana. Oh, nimesoma. Oh, mbona sijapata kazi? Hapana, sio muda ya wewe kuongea tena au kulalamika hiyo. Ni muda ya kuongea na mwamba. Nisema kwamba hata kama wewe haukusoma, hata kama uko kwenye familia ambayo haihesabiki, lakini ukijisogeza, ukiongea na mwamba, mwamba huo utatoa maji. Nataka kwa muda kama huu na kwa saa kama hii umtumainie Bwana, umtumainie Mungu, utazaa. Ukimtumainie Mungu utapata mtaji. Ukimtumainie Bwana utapona. Hata kama madokta walisema kwamba haiwezekani, lakini ukijisogeza kwa mwamba, mwamba lazima itatoa maji, maji ya uponyaji. Utatembea hata kama una uvimbe, hata kama una kansa, hata kama wewe walisema kwamba magonjwa haya hayawezekani, lakini ukisogea kwa mwamba, mwamba lazima utatoa maji. Neno langu la leo ni mwamba kutoa maji kwenye maisha yako. Maombi yangu ya leo ni mwamba utatoa maji kwenye maisha yako. Hautabaki jinsi ulivyo. Huyu mwamba ukisimama juu yake, lazima majibu yatapatikana. Lazima suluhisho itaonekana. Mpendwa, usikate tamaa. Huu ni mwaka mwingine wa wewe kuona mkono wa Mungu. Huu ni mwaka mwingine wa wewe kuona mambo makubwa. Huu ni mwaka mwingine wa wewe kuona vitu vikubwa kwenye maisha yako ya kihistoria, ushuhuda kubwa. Mungu atakugusa mahali ulipo, hata kama uko sehemu gani, hata kama ulihaidiwa vitu lakini bado haujazipata, Nataka nikwambie, mwamba utatoa maji. Hata kama una mtaji, mwamba utatoa maji. Hata kama uko kwenye kitanda cha magonjwa, mwamba utatoa maji. Hata kama uko gerezani, mwamba utatoa maji. Hata kama wamekuweka wa mwisho, mwamba utatoa maji. Hata kama ulizaliwa wa mwisho au peke yako, mwamba utatoa maji. Nataka asubuhi ya leo au muda kama huu, muda ambao unaonifuata, mwamba uanze kutoa maji. Mahali ulipo, Mungu akafanye kitu juu ya maisha yako. Mahali ulipo, Mungu akabadilisha historia ya maisha yako. Mahali ulipo, Mungu akalete kicheko katika maisha yako. Mahali ulipo, Mungu akakuponye katika jina la Yesu. Mahali ulipo, njia ifunguke ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, asante Bwana. Kwa muda kama huu, wakati tukunaimba, nataka tutakapoimba, nataka Mungu endelee kukuponya, Mungu endelee kukugusa, Mungu endelee kuonekana juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah.
Yesu, Roho Mtakatifu, utujaze na nguvu zako, utuhudumie,
Oh, Bwana Yesu.
uyaguse maisha yetu.
Rema sokata.
Roho Mtakatifu,
Bwana Yesu,
utujaze na nguvu zako, utuhudumie,
Bwana Yesu,
uyaguse maisha yetu.
hallelujah.
Roho Mtakatifu,
Yahweh,
utujaze na nguvu zako, utuhudumie,
hallelujah. Oh, Bwana Yesu,
uyaguse maisha yetu.
hallelujah.
Hey, gusa maisha yetu.
Rebo sakatara. Rekatarabosa katarababa. Mahali ulipo, nguvu za Bwana za kugusa maisha yako. Mahali ulipo, nguvu ya Bwana ikakuguse, ianze kuleta mabadiliko, ianze kuleta ishara na maajabu, ianze kuleta matokeo makubwa kwenye maisha yako, ianze kuleta ishara na miujiza kwenye maisha yako.
Bwana waweza, Yesu waweza, na kuamini, na kuamini.
Natamka kwa muda kama huu, natamka kwa saa kama hii, mahali ulipo, nguvu ya Bwana ikakuguse, ikaguse mikono yako, ikaguse miguu yako, ikaguse tumbo lako, ikaguse macho yako, ikaguse kila chochote ulicho nacho.
Bwana waweza, yes, Yesu waweza, na kuamini, na kuamini.
Ninatamka kwa muda kama huu, kila madhabahu ya kichawi iliyokamata maisha yako, naenda kuisambaratisha kwa moto.
Yes, Lord. Bwana waweza, Yesu waweza,
Madhabahu ya kifamilia, madhabahu ya ukoo, madhabahu iliyokamata maisha yako, naenda kuiripua kwa moto, naenda kuiteketeza kwa moto, naenda kuiangusha kwa moto.
na kuamini, na kuamini. Hey!
Uchawi wowote uliosababisha na kuharibu mfumo wako wa baraka, uchawi wowote ulioharibu mfumo wako wa maisha, kwa muda kama huu naenda kupiga moto kwenye vilinge vyao, naenda kutupa moto kwenye madhabahu yao, naenda kutupa moto, napiga moto yoyote aliyesimama kwenye njia yako ya baraka.
Yes, Lord. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Oh, haijalishi cheo chake, haijalishi jina lake, na muripua kwa moto kwa muda kama huu, akachie njia yako iwe wazi, njia yako ya kazi iwe wazi, njia yako ya ndoa iwe wazi, njia yako ya watoto iwe wazi, njia yako ya biashara iwe wazi, njia yako ya elimu iwe wazi.
Ndio Bwana.
Na ripua kwa moto yoyote aliyekuzuia, yoyote aliyetamka maneno mabaya kwa muda kama huu, apigwe kwa moto in the mighty name of Jesus. Ninatangaza kwa muda kama huu, wewe ambaye ni mgonjwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, Pokea uponyaji, anza kupokea nguvu, toka kwenye kitanda hicho.
Ndio Bwana.
Yesu ni ufufuo na uzima. Anza kupokea uzima. Pokea uzima kwenye mwili wako, pokea uzima kwenye biashara yako, pokea uzima kwenye kazi yako, pokea uzima kwa muda kama huu. Naongea na mtu mmoja kwa muda kama huu. Anza kupokea nguvu, anza kupokea nguvu, nguvu ya biashara, mikono yako iliyopoteza kwa muda kama huu, hiyo nguvu iliyonyonya pesa ndani yako ianze kuondoka sasa, in the mighty name of Jesus. Ninatangaza kwa muda kama huu, ninatangaza kwa saa kama hii, pokea nguvu isiyokuwa kawaida katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina ipitalo majina yote, jina ipitalo majina yote.
Jina la Yesu. Ndio Bwana.
Wewe ambaye ni mtumishi wa Bwana, umekata tamaa kwa muda kama huu, anza kupokea nguvu tena. Simama tena, simama tena, songa mbele.
Ndio.
Wewe ni mwimbaji, songa mbele.
Yes.
Mbele yako kuna baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh my God.
Oh, Bwana waweza, Yesu waweza,
Oh, oh,
twakuamini, twakuamini.
hallelujah. Hey,
Bwana waweza, Yesu waweza, twakuamini, twakuamini.
waweza. Hallelujah. Hallelujah. Oh,
Haijalishi mlima mbele yangu, haijalishi bahari ya Shamu mbele yangu, ninachoamini Bwana unaweza, Bwana waweza,
Bwana wangu. Hallelujah. Rebosa kata. Hallelujah. Weza,
Yesu waweza, twakuamini, oh, twakuamini.
waweza, na kuamini, twakuamini, Bwana waweza, Yesu waweza, twakuamini, twakuamini.
Bwana waweza, Bwana waweza, Yesu waweza, twakuamini, twakuamini. Bwana waweza,
Oh, hallelujah.
Yesu waweza, twakuamini, twakuamini.
Rema sukata. Hallelujah, Jehovah Shammah.
Ah, yes.
Thank you, Jesus.
Una wasiwasi, hofu na mashaka, unahisi moyoni kama Mungu kakuacha, maana unaona usogei wala uendelei, uko pale pale kila siku, uko vile vile.
Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, yeah. Hallelujah, hallelujah. Oh, peso katara baba. Hallelujah,
Mungu aliyeanzisha safari ataimaliza, ahadi zote alizosema yeye atazitimiza.
hallelujah. Lazima atakumaliza. Hallelujah. My God, my God.
Maana alikujua kabla hujalijua, kabla hujazaliwa.
Oh.
Mungu hawezi kukuacha njiani, safari yako alianzisha mwenyewe,
Mwenyewe.
asingetaka angekuacha mwanzoni.
Oh.
Unakokwenda yeye anajua.
Hallelujah. Anajua.
Njia yako ina mabonde, mapito nayo mengi, ila usiogope.
Oh. Hallelujah.
Njia yako ina
Oh. Oh.
mapito nayo mengi, ila usiogope.
Yeah.
Njia yako ina
Oh.
mabonde,
Oh.
mapito nayo ni mengi, ila usiogope.
Oh.
Atainyosha njia yako,
Ia yako.
Atainyosha njia yako,
Yako,
atainyosha njia yako.
yako.
Ina mabonde, ina vikwazo, atainyosha njia yako.
Haleluya. Asante. Asante. Naitwa Apostle Paul Fota. Niko hapa Tegeta Wazo, sehemu inaitwa Kisanga A, njia panda ama karibu na Dawaso. Na kukaribisha kwenye ibada zetu, ibada za uponyaji, ibada za shuhuda. Karibu sana kila Jumanne saa 9 ya jioni mpaka saa 12:30. Alhamisi saa 9 jioni mpaka saa 12:30. Jumapili tunaanza saa 2 mpaka saa 6:30. Karibu sana. Hii ni CLC Jiwe Lililo Hai. Karibu. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri. Amina.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Oh, Mungu wangu uniongoze. Mungu wangu uniongoze. Baba, Baba, Mungu wangu, Mungu wangu niongoze. Usiniache peke yangu, peke yangu mimi sitaweza.